إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فيا عباد الله اتق الله حيثما كنت. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji wa online Al Hidaya Online Channel, tunawaalikeni katika kipindi cha ukumbusho wa wiki leo tukiwa na Sheikh Abbas, Allah mhifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako siku ya leo?
Alhamdulillah.
Siku mingi, umeshindaje?
Na tushukuru Mungu, labda wewe unaendeleaje Sheikh?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah, Alhamdulillah.
Naam, moja kwa moja tunawaalikeni tukiingia katika darsa ya leo ambayo tunaangalia usafi wa kimaumbile ya mbalimbali tukiwepo na Sheikh Abbas. Naam, Sheikh Abbas, kwa siku ya leo katika darsa ya leo umetutayarishia nini kwa upana hili ikuwe faida kwa Waislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na masahaba zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya leo tutakumbushana kunako sunanul fitra,
Naam.
bimaana suna za maumbile. Walmaqsudu bilfitra huna sunanul anbiyai au din, na makusudio ya neno alfitra ni zile suna za manabii au dini.
Naam.
Mambo haya yamekuja katika hadithi mbili tofauti. Kuna hadithi ya kwanza imetaja mambo matano na hadithi nyingine ikataja mambo 10. Na hii malengo makubwa ni vile tu mtu na hizi sunanu alfitra tahtani binadhafati linsani batinan wa dhahira, na hizi suna za kimaumbile yani zinakusudia haswa usafi wa kibinadamu ule ambao umejificha wa ndani na ule ambao unaonekana dhahiri. Maana mwanadamu itakikana afanye usafi, ule usafi ambao ni wa kindani na ule usafi ambao pia ni wa kinje ambao unaonekana na kila mmoja wetu.
Naam.
Hasa Mtume akazungumzia katika hadithi mbili, ambayo hadithi ya kwanza inatokana na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ameipokea Imamu Bukhari rahmatullahi alaihi. Mtume anasema kwamba khamsu minal fitra, mambo matano ni katika suna za maumbile, ai sunanu al-anbiyai au din, yani ni katika suna za manabii na dini. Katika hayo Mtume juu lake rehema na amani akataja jambo la kwanza, akasema kwamba alkhitanu, kutahiriwa.
Naam.
Kutahiriwa kuna khitanu rajuli na khitanu almar'a, kuna kutahiriwa kwa mwanamume na kutahiriwa kwa mwanamke. Hizi ni tohara zimekuja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na shida iliyopo ni vile utapata katika kufanya khitanul mar'a, kufanya ile tohara ama ile kutahiriwa kwa mwanamke kumeleta shida. Hata utapata hata serikali inapinga jambo hilo na baadhi ya mila zinapinga jambo hilo, umeshaona.
Naam.
Lakini fil hakika limo katika zile suna za kimaumbile ambazo ni suna za manabii au dini. Kwa hiyo sasa baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba kama kuna shida tukiona, kwa sababu katika kumtahiri mwanaume hatuoni shida yote, lakini katika wanawake kumtahiri mwanamke watu wanasema kwamba kuna leta shida kwa mwanamke, umeshaona, labda pia anakuwa pia ajisikie zile hisia zile shahawa za kimaumbile zinakatika zinaondoka vile ametahiriwa.
Mm.
Sasa ndo maona wanasema, baadhi yao wanasema kwamba kama kuna shida kumtahiri mwanamke, basi watuwekee bayana, watuwekee wazi zile shida ambazo zinapatikana kwa kumtahiri mwanamke.
Mm.
Lakini Kihakika pako khitanu rajuli, kutahiri kwa mwanamume, na khitanu lmar'a, na kutahiri Kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Mtume akasema kwamba wal istikhdadu, kunyoa sehemu za siri.
Na nikikupeleka katika aya ile circumcision, ile ukataji ile ni sunna pia, namna ambavyo umeiangaliza ya kuwa hata ile kukata ile sehemu kidogo ya siri ya mwanamke bado ni sunna.
Bado ni sunna.
Aha,
Bimaana hii Mtume kusema alkhitanu, alisema khitanu bimaana inaingia kwa mwanamke na mwanamume.
Naam, Naam.
Utapata kwenye sharehe ya hadithi ndio utakuja kuona kwamba khitanu imekuja kwa mwanamke na mwanamume.
Naam.
Lakini vile vile kwamba ni watu, baadhi ya watu wanasema mwanamke wasemaga kama ni kukeketa.
Naam.
Sasa sijui kama kuna tofauti kati ya kukeketa, ya kumkeketa mwanamke na kumfanyia tohara, maana kumtahiri.
Naam.
Labda hiyo kumkeketa labda ina maana nyingine, labda sijui sasa ni ukeketaji wa namna gani ama wa sampuli gani ambao mwanamke anafanyiwa.
Ama huenda ile mikakati ambayo wanafuata ili kutekeleza hii jambo ndo huenda ama yale vifaa ambavyo wanatumia huenda vikawa chafu na kudhuru afya. Pengine hapo ndiyo maana watu wanasema inaleta maugonjwa.
Ya, niseme labda pengine labda ni ule utaratibu, labda ile nidhamu ya kutumia hii tohara ya mwanamke huenda labda inakuwa ni tofauti na ile ambayo inatakikana na kisheria.
Naam.
Lakini ala kuli hal, kwa mujibu wa Mtume, tohara kwa mwanamke na mwanaume ziko zote mbili kwa sehemu zote mbili. Kwa ya pili, Mtume akasema wal istikhdad, kunyoa sehemu za siri, zile nywele ambazo zinaota kando ya farju ya utupu wa mwanamke na mwanamume, takiwa pia inyolewe katika hali ya kuweka usafi kwa mwanadamu. Ya tatu, Mtume akasema kwamba wanatful ibit, na kunyonyoa hizi nywele za makwapani, hizi zinanyonyolewa, yani unazinyonyoa namna hii. Na wakati mwingine mtu akinyonyoa anahisi uchungu, akihisi uchungu anaweza akatumia hata wembe, akatumia ile mashine ya kinyozi, kama tana kunyonyoa inaleta uchungu, anaumia. Lakini suna yake kutoa hizi nywele za hapa ni kunyonyoa. Ya pili, ya tatu Mtume akasema, ya nne akasema wa taqlimul adfar, na kukata kucha. Kucha zinatakikana zikatiwe, za mikono na za miguu zikatiwe. Haitakikani kwa Muislamu kukaa na kucha ndefu kana kwamba ni shetani. Hiyo haifai kwa Muislamu, azikate, aziweke katika mazingira mazuri. Na ile wanawake wangu wanafanya, wanavaa zile kucha za bandia, hii haitakikani kwa mwanamke. Takikana katika suna za kimaumbile ni kuzikata. Kama mwanamke ataka urembo, si atumie hina, apake hina katika vidole vyake, ndio ajiweke katika hali nzuri. Lakini ile kuweka hizo za bandia ni haramu kwa mwanamke, itakikani, kwa sababu hii pia imeleta shida kwa wanawake. Hakuna kazi mwanamke anaweza kufanya bila kubandika hizi kucha za bandia. Hata kwenda katika tohara huko chooni, katika kujitoharisha huko chooni inakuwa shida, na kustanji inakuwa pia ni shida. Hata kufanya kazi za nyumbani inakuwa ni shida, kisa tuna maana amebandika hizi kucha za bandia. Sasa mambo mengi wanawake wanakuwa pia hawafanyi kwa sababu ya kubandika hizi picha na hizi kucha hizi za bandia. Sasa inavyotakikana ni kukata kucha na sio kuziweka zikawa ndefu. Ni kinyume na vile inavyotakikana, ni kinyume na suna za maumbile au suna za manabii na dini.
Naam, na katika kucha imekubalika tu kuweka hina wala sio rangi yoyote, namna ambavyo tumeona kisasa kumekuja makucha ziko na rangi nyingi sana zikiwa ndefu na pamoja staili tofauti tofauti.
Ilichokuwa suna zaidi ni kuweka hina.
Naam.
Kuna vingine vitu ukiviweka katika makucha inazuia kabisa wakati wa kuchukua udhu ama kupata tohara, inazuia ile maji kufika kwenye ngozi, kwenye makucha kabisa inazuia.
Naam.
Ikishakuwa ni hiyo kitu ya kujipaka kinyume na hina, kama ni bigen sijui sio naitaje zingine, kama ni hizo ambazo mwanamke akijipaka zitazuia wakati wa kuchukua udhu ama kufanya tohara, kama zitazuia maji kufika kwenye kucha zake, kwenye ngozi ya kucha, hii itakuwa haitakikani, na pia udhu hautoswihi, kwa sababu katika malengo ya kunani ya kuchukua udhu ni ule udhu, yale maji yafike kwenye kuna zile kuna kongozi ile sehemu husika.
Naam.
Kama ni kucha maji yafike ndani ya kucha, katika ngozi ya kucha hivyo. Sasa ukishaweka hizo ambazo zingine zitakuja kuzuia maji kufika wakati wa kuchukua udhu, itakuwa haijuzu, itakuwa haifai kuweka vitu vingine. Lakini kichokuwa, lakini hina tunajua kwamba alal itlaq, kwa makubaliano ya wanachuoni wote ama kila mtu kwamba hina, mwanamke akipaka hina katika vidole vyake haizuii maji kufika kwenye ngozi, kwenye makucha ndani wakati akichukua udhu wake.
Na hiyo kupaka makucha ni kwa upande wa wanawake pekee ama pia ni sunna kwa wavulana kupaka kucha yao?
Ni mwanamke kupaka kucha zote, anapaka kucha zote, anapaka hina. Mwanamume tulikuwa tukisikia kipindi tu kwa madrasa, wanasema kwamba ni suna kwa mwanamume kupaka hiki kidole na hiki na hiki, vidole vitatu. Anapaka hiki kidole, anaruka hichi, anapaka hiki, anaruka hichi, anapaka hiki. Naona kwa mwanamume. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukikuwa tukisikia hata kipindi tuko katika madrasa, tulikuwa tukisikia kwamba pia ni suna mwanamume kuweka nini? Kuweka hina. Vile vile pia mwanaume pia ni suna kuweka wanja, kupaka wanja pia ni suna kwa mwanamume, si kwa mwanamke peke yake. Maana pia hata wanja unaona pia hiyo ni suna kwa mwanamume.
kupaka kwenye
Kuna baadhi mashala suna hiyo wanaifanyaga na wengine hawaifanyagi. Lakini pia wanja ni suna pia kwa mwanamume.
Naam. Kwa hivyo pia haitakikani mtu kukata baadhi ya makucha na kuacha baadhi ya makucha.
Ya makucha, naam. Unapokata zikate zote. Usikate hii ukaacha hii, ukakata hii ukaacha hii ukakata hii. Kata zote kabisa, ndiyo suna inavyotakikana. Usikate hii na ukaacha hii. Kata zote kabisa, za mikono kata zote, za miguu pia kata zote. Na ya mwisho Mtume akasema Wakasu sharib, na kupunguza masharubu.
Naam.
Masharubu ni hizi za juu. Haitakikani uziache zikakua hadi zinakwenda kufunika sehemu za pua. Ni kinyume na suna za kimaumbile. Zikikua nyingi kiasi zifanyaje? Zipunguze. Hiyo ni suna katika suna za kimaumbile. Hii ni hadithi ya kwanza, imetaja mambo matano. Jambo la kwanza alkhitanu, kutahiriwa. Jambo la pili walistikhdadu, kunyoa sehemu za siri, na jambo la tatu wanatful ibti, kunyonyoa sehemu za makwapa, na jambo la nne wataklimu adhfar, kukata makucha, na jambo la tano wakasu sharibu, na kupunguza masharubu. Hadithi hii ni sahiha, nilipokea Imam Bukhari. Katika hadithi ya pili ambayo imetokana na Mama Aisha, Mungu amridhie, na ameipokea Imam Muslim, anasema kwamba ashru minal fitra, mambo 10 ni katika suna za manabii au dini. Mtume katika hayo akataja jambo la kwanza akasema kwamba kasu sharib. Utapata katika haya mambo 10 utapata mambo matano yamejirudia katika hadithi hii na mambo matano pia yamejiongeza. Mtume akasema katika mambo haya 10 akasema kwamba kasu sharib, kukata kucha, kukata nani hii, kukata nini, kupunguza hizi masharubu, kama tumesikia katika hadithi iliyopita ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Hiyo ni jambo katika suna za kimaumbile. Jambo la pili, Mtume akasema kwamba wal ikhfa'u lihya, na kuacha ndevu. Wal ikhfa'u lihya, na kuacha ndevu. Ndevu ni hizi za chini ambazo zinazokusudia hizi, ndio mtu wafai kuzikata, ni kuziacha. Nasemekana kwamba kunyoa hizi ndevu za chini ni haramu kwa mwanamume, kuziacha ni wajibu. Haitakikani mwanaume kutoa hizi nywele, hizi ndevu za chini, haitakikani kwa mwanamume, basi anatakikana aziache na au akizikirimu hata kwa mafuta, kwa kuzitana, zikae katika hali iliyokuwa bora na nzuri kabisa. Jambo la tatu, Mtume akasema kwamba wasiwaku, kupiga mswaki katika suna za kimaumbile au katika suna za manabii au dini. Mswaki, Mtume alisema kwamba matoharatu lilfami mardwatun lirabbi, kwamba mswaki ni kitoharisho cha mdomo na pia ni sababu ya kupata radhi za Mola. Kupiga mswaki, makusudio ya kupiga mswaki, yani mswaki ule unafanya nini? Tohara ya mdomo, na pia ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia imekuja katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema kwamba laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki maa kulli udhuin wa fi riwaya maa kulli salati. Mtume anasema kwamba katika hadithi kwamba lau kwamba nisingehofia, nisingechelewea umma wangu tabu ama shida magumu, ningewaamrisha kupiga mswali maa kulli udhuin, pamoja na udhu. Yani kila wakati wa udhu ilikuwa ni sisi Waislamu tukichukua udhu, before tuchukue udhu tupige mswaki, ama wakati wa swala ikiingia tupige mswaki.
Mswaki.
Ilikuwa iwe ni wajibu, lakini Mtume akahofia itakuja kuwa ni shida kwetu, likawa si jambo la wajibu, si jambo la lazima, lakini katika sunna kufanya aje? Kupiga mswaki. Na pia kuna mahali ambazo, kuna sehemu ambazo zimependekezwa kupiga mswaki inshallah, kama vile wakati unapoamka, wakati wa kuchukua udhu.
Naam.
Na wakati wa kuchukua udhu ni pale ukishaosha tu mikono, ukishaosha viganja vya mkono, before uweke maji kwenye kinywa, ndio hapo sasa unapiga mswaki kidogo. Ukishapiga mswaki ndio sasa unaweka maji kinywani na mapua, unafanya almadmadhatu na alistinshaq, kuweka maji kwenye pua, kuvuta na kuyatoa. Na sehemu nyingine pia ambayo ni suna kupiga mswaki ni wakati swala inakimiwa, pia hapo pia ni suna kupiga mswaki.
Mswaki.
Na pia wakati mwingine ni sehemu ya sunna kupiga mswaki unapoingia nyumbani. Imekuja katika hadithi Mama Aisha anaeleza kwamba Mtume sallam alipokuwa akiingia nyumbani, kitu cha kwanza alikuwa akianza nacho, alikuwa akianza kupiga mswaki. Kana yabdau biswaki, anapoingia nyumbani kwa nyumba anaanza na mswaki.
Mswaki.
Hizo ni sehemu nne ambazo zimependekezwa na sheria, lakini mswaki wakati wote ule mtu anaweza kupiga mswaki katika hali ya kuweka meno katika hali nzuri, na pia na kinywa kukiweka katika hali ya tohara, hali nzuri.
Sawa. Na je, kupiga mswaki hivi inaharibu saumu ya mtu?
Kupiga mswaki wakati mtu amefunga hakuna ubaya, kikubwa tu kama atachukua tahadhari ule mfungaji kipindi amesoma, akatumia mswaki wake kwa maji na ile Colgate, akawa tu ni mwenye kuchunga ile Colgate ama ile maji isipenye kwa makusudi ikaingia tumboni. Na lau kwamba mfungaji akipiga mswaki na ile dawa ile Colgate ambayo ametumia wakati wa kuswaki ama ile maji ametumia wakati wa kiswaki ikapenya kuingia tumboni kibahati mbaya, haitoharibu swaumu kwa sababu ni kibahati mbaya, si kwa makusudi. Kama atatumia mswaki akapiga mswaki akaweka maji akaweka Colgate na baadaye ikapenya kwa makusudi, saumu yake itakuwa imeharibika na atakuja kulipa ikiwa kama ni funga ile ya faradhi ya Ramadhani. Kwa sababu mswaki ala kuli hali ni sunna ambayo kidogo iwe wajibu, kidogo iwe wajibu, lakini ni sunna.
Wajib.
Mtume alichelewa, sije kawa shida kwetu. Jambo lingine Mtume akasema kwamba wastinshaqul ma, ni vile kuvuta maji puani na kuyatoa. Hiyo ndio inaitwa alistinshaqu alma.
Ma.
Jambo lingine Mtume akasema la tano, wakasul adfar, kufanya aje? Kupunguza kucha. Na pia Mtume akasema jambo la sita, wa ghaslul barajim, wa ghaslul barajim, na kuosha mikunjo ya mikono ya sehemu za juu. Yaani kuosha, unazi sehemu za mikono hizi, hizi sehemu za makunjo hizi, takikana mtu azioshe au akizisafisha, kwa sababu huwa zinaficha uchafu.
Naam.
Hizi ndio zinaitwa barajim. Wa ghaslul barajim, na kuosha hizi sehemu za mikunjoni kwenye mikono hizi, takikana zioshwe kwa sababu sehemu ambazo zinaficha uchafu.
Baraji.
Jambo la saba, Mtume akasema kwamba wanatful ibit, kunyonyoa sehemu za makwapa kama tulivyoona katika hadithi iliyotangulia. Jambo la nane, Mtume akasema kwamba wa halqul ana, na kunyoa sehemu za siri kama tulivyoona katika hadithi iliyopita. Na jambo la tisa, wantiqasul ma, na kustanji. Na jambo la 10, walmadmadhatu, na kusukutua kinywa, ni ile kuweka maji mdomoni kisha ukasukutua ukatema, ndio inaitwa almadmadhatu. Ni katika suna za kimaumbile au suna za mitume na dini.
Naam, katika swali ambayo ipo wazi, wakati wa kukata makucha ama kunyoa nywele za siri, kunao muda ambao umewekwa ukifika, Muislamu anafaa kufanya usafi kama huo.
Imekuja katika hadithi ya Mtume kwamba Kupunguza masharubu, kukata kucha, kunyonyoa sehemu za makwapani na kukata hizi nywele za sehemu za siri, muda wake usipungue muda wa siku 40. Yani bimaana mtu hizi vitu asiviachilie vikakaa vikakua vikakwenda zaidi ya siku 40, yani viwe chini ya muda wa siku 40. Mtu akumbuke kukata kucha zake, kunyoa sehemu zake za siri, kunyonyoa sehemu zake za makwapa na pia kupunguza masharubu yake.
Naam, na katika kupunguza nywele wavulana wamekubaliwa kufuga nywele yao zikuwe ndefu ama kuzikata zikiwa nzima nzima yote kabisa, ama pengine tunaona katika siku hizi wengine wakipunguza baadhi ya nywele wakiacha sehemu zingine za nywele. Je, hiyo inaswihi?
Kupunguza baadhi ya sehemu ya nywele na kuacha baadhi ya sehemu ya nywele inaitwa qaza.
Naam.
Wakad naha Nabii sallallahu alaihi wasallam anil qazai, na Mtume alikataza kazai. Kazai ni kunyoa baadhi ya nywele na kuacha baadhi ya nywele zingine.
Naam. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mtoto wa Kiyahudi amenyolewa baadhi ya sehemu ya nywele na baadhi ya sehemu zingine za nywele ameachiliwa, bi maana kunyolewa. Mtume akasema kwamba zinyoweni zote ama ziacheni zote. Naona, na hii ni shida vijana wa Kiislamu wamepata mkumbo huyu. Huyu mkumbo ni mkumbo wa Kimayahudi na watu wa Kimagharibi. Unapata watu wananyoa baadhi ya nywele na baadhi ya nywele zingine wanaziachilia. Kwa Muislamu haitakikani, ima zinyoe zote ama uziachilie zote na uzifanyie usafi.
Na basi ipo wapi hukumu kwa hawa ambao wanabandika kope na kubandika kucha kwa ajili ya urembo?
Kubandika kope kwa mwanamke bi maana ni kuchukua nyusi za bandia kuziwekelea juu ya nyusi za original.
Naam. Naam.
Na kubandika kucha za bandia ni zile kucha ambazo mwanamke za ziada anaziweka juu ya kucha zake original. Hii ni haramu, haitakikani kwa mwanamke, haifai kwa mwanamke kuweka kope nyusi za bandia juu ya nyusi zake za original, na pia na kuweka kucha za bandia juu ya kucha zake za original. Hili ni haramu kwa mwanamke.
Na basi kwa kupaka rangi, siku hizi tunaona vijana wanapaka rangi kwa nywele zao na mandevu. Unaweza pata mwingine amepaka nywele yake unapata ni nyeupe, wengine wamepaka nywele yao zikiwa nzima nzima nyekundu. Je, hii hukumu yake ni gani? Ama imewekwa wazi ya rangi gani kupakwa kwa ndevu ama hata kwa kichwa?
Jambo la kupaka nywele rangi ama ndevu zikabadilika zikatoka katika asili yake ya weusi zikaenda katika rangi nyingine, jambo hili ni kwamba halina shida.
Naam. Naam.
Hata Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akipaka hina kwenye nywele yake. Sasa anapopaka hina kwenye nywele yake, bi maana ile nywele yake ita change, itafuata ile rangi, ile kala ya hina. Vile vile katika ndevu, katika nywele mwanamume pia anaweza pia akauka rangi yoyote ile isipokuwa rangi nyeusi ndiyo iliyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rangi nyeusi haufai kuchukua rangi nyeusi ukapaka kwenye kichwa ama ukapaka kwenye ndevu, lakini kala yote ile, rangi yote ile isiyokuwa nyeusi, mwanamume anaweza akapaka kwenye kichwa chake ama kwenye ndevu zake, haina shida,
Kwa hivyo haijakubalika kupaka rangi yoyote rangi ya nyeusi, lakini hizo rangi nyingine imekubalika kwa wavulana pamoja na wasichana.
haina shida kuweka rangi yote ile isipokuwa rangi nyeusi tu ndio imekatazwa.
Mashallah. Na basi swali pengine ya mwisho, basi ni ipi hukumu ya wale ambao wananyoa ndevu kisha wanaacha masharubu?
Kunyoa ndevu kwa mwanamume kulingana na maulama ni haramu.
Naam.
Hata Mtume anasema kwamba acheni ndevu na mkate masharubu. Sasa katika maelezo ya maulama anasema kwamba kunyoa ndevu ni jambo ambalo takikani, ni haramu, bali ni wajibu kuziacha ndevu. Na ndevu za kusudia ni hizi ndevu za chini
Hizi zitapunguzwa pamoja na masharubu, lakini
na masharubu lakini hizi za chini Mtu aziache katika asili yake, katika umbo lake, azifanyie tu usafi, naona aziboreshe ziwe katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Naam, na katika husia nzima nzima kwa Waislamu ambao pengine hii ndio imekuwa mara yao ya kwanza kusikia hii hali ya usafi, maana tunapata hata kwa wengi, kwa mfano tukimalizia, unapata hata vijana wanashuka nywele. Je, hii kushuka nywele tunapata siku hizi kuna wengi wa vijana wameshuka ya kuenda nyuma ama wamevieka vikakuwa style style. Je, kwa vijana ni imeruhusiwa kushuka nywele?
Kushuka nywele ni jambo la wanawake katika hali ya kujipamba, kujiweka urembo. Mwanamke ameruhusiwa kujipamba, kushuka nywele, kuvaa mahereni, kuvaa mikufu, unaona, shingoni, kwenye sehemu za kiuno, sehemu za miguu na mikono, katika hali ya kujipamba.
Naam. Na je, wamekuwa
Hakika mwanamume haifai kushuka nywele kwa sababu ni kujifananisha na wanawake, na tumekatazwa kujifananisha na wanawake, na pia wanawake wamekatazwa kujifananisha na wanaume.
Na hivi wao kwa wanawake wakinunua siku hizi, ukipita kwa maduka za wanawake utapata wanauza hata nywele za kubandika. Je, hizo nywele za kubandika wamekubaliwa kununua? Kwa mfano pisi wakashuka nayo nywele yao?
Hiyo hapana, hiyo haifai, ni haramu. Hiyo kuchukua ama nywele zile ambazo unapata wanauza kwenye maduka zile za bandia, pia mwanamke akabandika ni haramu, kwa sababu hiyo ni kufanya ghish, anafanya ghish, ni kudaghai watu, na Mtume anasema kwamba man ghashana falaisa minna, atakayetudahai kutudanganya, huyo si katika sisi, si pamoja na sisi. Mwanamke anapochukua zile nywele za bandia na kuweka kuna kwa kichwa chake, anakuwa amewadanganya watu, inaonekana kwamba nywele yake original akuwa si nywele yake original, ni bandia. Hiyo ni katika sehemu ya kufanya ghish, udanganyifu. Kwa hiyo haitakikani, haijuzu kwa mwanamke kuvaa nywele hizo za bandia, kwa sababu ni kudanganya, inaleta udanganyifu na udanganyifu haufai.
Naam.
Man ghashana falaisa minna, atakayetudanganya si katika sisi.
Naam, mashallah. Shukran Sheikh Abbas kwa kutolea darsa ambayo inaguza Waislamu kwa jumla, aliyekuwa mzee na aliyekuwa kijana, maana kupaka nywele rangi ama usafi ya mwili ni ya kiujumla. Na nikikumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa alislamu nadhifun fatanadhafu, na leo Sheikh Abbas amefafanua basi hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutufundisha sehemu ambazo tunafaa kufanya usafi na muda gani ambayo tunafaa kufanya usafi. Ila Sheikh Abbas, kwa jumla usafi wa mwili yote kama kuoga, nikikulizia nje ya mada, nimefuatwa na mwanafunzi mmoja akauliza ya kuwa je, akioga inaharibu saumu yake ama asipooga? Sasa kuna hiyo hitilafu kuoga mwili nzima. Nieleze vipi inaweza kubadilisha ile saumu yako ama itakuwaje?
Kuoga kwa mfungaji akuharibu saumu yake ni sawa sana kupiga mswaki kwa mfungaji akuharibu saumu yake. Kwa hiyo mfungaji anaweza akaoga wakati wote ule hali ya kuwa amefunga mwili mzima, na vile akapiga mswaki wakati wote hali ya kuwa amefunga. Kitu ambacho tu ni tahadhari tu maji yasipenye katika sehemu za mwili na kaingia katika tumbo, hiyo kwa makusudi itakuwa imeharibu somo. Lakini kuoga tu kwa kawaida kama kawaida, mfungaji kuoga haikatazwi. Akisikia wakati wa kuoga ataoga, na kuwa amefunga somo na wala hakuna shida kuoga kwa mfungaji.
Na wala sio lazima kwa mtu yoyote mwenye anataka kusimamisha swala yake lazima aoge kwanza ndiposa tena atawadhe alafu angie swala.
Kuoga sasa kuna kuoga kwa sunna mustahabu, kuna kuoga kwa lazima. Kwa mfano ukiwa na janaba, wakati huo kuoga itakuwa kwako ni lazima. Mwanamke akishatoharika na hedhi na nifasi, kuoga kwake itakuwa ni lazima wakati huyo. Sasa kuna kuoga kwa ulazima, kuna kuoga kwa mustahabu kisuna. Sasa kuoga kwa kisuna, kwa mfano labda tu mtu labda ametoka katika shughuli zake za kikazi, amefika nyumbani majasho nini, aona acha nioge nipate nasikia jasho mwili unachemka, acha nipigie kwenye maji nioge. Hiyo ni kuoga kwa mustahabu kisuna, kwa kupendeza.
Sasa kuoga sasa kumegawanyika, kuna kule kwa wajibu, kuoga kwa wajibu na kuoga kwa mustahabu, kwa kisuna. Kwa sasa kama vile nilivyobainisha kwamba kuoga kwa wajibu ni kama vile ukiwa na janaba lazima utaoga. Mwanamke katika hedhi baada ya kuwa ametwarika lazima ataoga. Mwanamke akitwarika na nifasi lazima ataoga. Hizo ni sehemu za wajibu, lazima kuoga. Lakini zingine hizi ni sehemu ni kuoga kwa mustahabu kisuna. Na Mtume anasema katika hadithi kwamba yani mwanamume, yani mtu asikae muda wa siku wa wiki nzima pasina kuosha kichwa chake na mwili wake.
Naam.
Mkuja katika hadithi, yani angalau mtu kama atazembea katika jambo la kuoga, hii kuoga kwa kisuna, yani akazembea akaghafilika, angalau kwa wiki mara moja asikose kuosha kichwa chake na mwili wake.
Naam. Asante sana Sheikh Abbas kuungana na mimi katika studio hapa Al Hidaya Online Channel. Allah akuhifadhi na kutuhifadhi sisi sote. Naam, tunawaalikeni tena tukimalizia darsa yetu katika Al Hidaya Online Channel kwa ukumbusho wa wiki ambayo tunaalika maimamu tofauti tofauti kwa minajili ya kutukumbusha dini yetu na kukumbusha umma tukiwa wazima. Naam, tunawashukureni kukuwa na sisi katika kipindi chetu na Imam Abbas, na tunawaomba tena mkuwe wenye kusubscribe na kushare, maana anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeyote mwenye atasaidia na kufanya wema, na basi yeye pia atalipwa hivyo hivyo. Ukisaidia kufikisha dawa kwa Waislamu wengine hivyo hivyo, na wao wakipata faida, na wewe pia utaandikiwa. Na sisi sote tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuingia katika pepo yake, na wewe mwenye kutulinda awa kutukinga na moto wake. Wanayadhu billahi wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu siku nyingine katika
Asante sana Sheikh Saad, barakallahu fik.